Yo, kama kawaida hii hapa ni finali ya Tigo Fiesta Dar es Salaam. Right now niko na Rich Mavoko, ni miongoni kati ya wasanii ambao wanapiga show kipande hichi hapa. Baki na sisi. Na kuaje bro?
Kama kawa ile ile.
Kama dawa. Juzi kati niliongea na TID akasema moja kati ya wasanii ambao wanakubali sana kwenye stage performance ni Rich Mavoko. Hii mzee unaizungumziaje?
Mimi sijaona interview yake.
Mnyama alisema juzi kati hapo.
Sijaona interview ya brother bwana. Mimi namheshimu sana mnyama. Namheshimu sana na appreciate ile neno na kama anaona apata nafasi ya kuona interview nime appreciate sana, na mimi hakuna msanii ambaye namuhofia kwenye stage yoyote East Africa hii au Africa hii kama TID Top in Da ya mnyama azeki mzee.
By the way atakuwepo leo hapa.
Na enjoy sana so brother zangu.
Au sio?
Yeah.
Okay, Mavoko umekuwa una ngoma nyingi kwa sasa, umetoa Wezere na ngoma fulani hivi, lakini mtaani unasema kama vile ngoma zako hazitembei sana kama vile before ulivyokuwa unafanya. Hii unaizungumziaje?
Sijakuelewa, unasema mtaani nini?
Yaani mtaani watu wanasema ngoma zako kwa sasa hazitembei sana kama zamani.
Mimi nimekutana nayo mtaani nyimbo yangu mpya. Vipi inatembea itembei?
Fans wanazungumza inatembea.
Mimi nimekutana nayo mtaani. Basi.
Au sio?
Kila mtu ana the way anaongea.
Au sio?
Yeah.
Okay, kiutendaji BASATA unaipa asilimia ngapi?
Waja nini?
Kiutendaji BASATA unaipa asilimia ngapi wewe unaposimamia kazi za wasanii na vitu kama hivyo?
Kwenye asilimia siwezi kutoa mwanangu. Sasa nita count kazi ambayo sijawahi kuifanyia hata survey bwana, hichi na hichi na hichi na hichi.
Kwa sababu inafanya kazi, inasimamia wasanii na vitu kama hivyo. Wewe pia ni msanii na unaona kazi yao.
Lazima asilimia lazima ufanye survey bro. Huwezi kutoa tu eti asilimia 10, 15, 70.
Kazi yao unaizungumziaje? Iko vizuri kwa upande wako au ni vipi?
Wako na kazi sawa. Wako na kazi sawa. Kwa sababu kama angekuwa wale wamechaguliwa na rais sio? So wako serikali wako na kazi sawa. Hawafanyi kitu tofauti na sisi, tungeweza kutoa sauti kusema hichi ni kibaya, hichi ni kibaya. So yeah, hatuongelee matatizo ya mtu mmoja mmoja, tunaongelea kwa wote. Kwa hiyo hapo sawa.
Okay. Katika industry kumkosa mtu kama Ruge kwa sasa anaugua inaathiri kiasi gani?
Bado swali lako sija nakuelewa nachoongea, lakini bado sijataka kulitafutia kwamba yani tuiweke nini na nini ili tuitengeneze iwe neutral hiyo kitu.
Katika industry.
Sijui unanielewa? Bado yupo na bado atakuwepo. So ni mtu ambaye tu amepata labda anaumwa tuseme, si ndio? So atarudi, tunamwombea arudi. Bado industry inamhitaji kama unavyosema. Yeah. Lakini siwezi kuongea tu kwamba tutakosa hichi na hichi, hapana. Yeah. Tusiongee sana habari za watu.
Okay.
Yeah.
Kuna athari gani kwa msanii kuwa na jina kubwa lakini akawa hana pesa ya kutosha na vitu kama hivyo? Yani hana uwezo wa kifedha, hana nyumba, hana magari na vitu kama hivyo.
Asari.
Ya athari gani kwa msanii mwenye jina kubwa lakini hana pesa?
Si asari za kuact tu, kuact tu. Kuact kuna asari zake. Si kuact huko. Kuna asari.
Na inasemekana wasanii wengi wana act maisha, yani mtu unakuta ana pretend ana maisha makubwa, ana pesa lakini sio kweli. Hii Mavoko unaizungumziaje? Ni kweli wasanii wanafanya vitu kama hivyo?
Siwezi kusema hapana au ndio. Kila mtu ana mimi nawaona, lakini sina mchongo na mtu. Mimi mwenyewe nina mambo yangu, si umeelewa? Kwa nasikia na ni vitu ambavyo kama unavyosema tunaviona. Utafanya nini? Ya, tunaviona.
Na unakubali wasanii wana act maisha ambao sio kwao?
Sina jibu kwenye hilo bro. Nitakudanganya kwa sababu sifuatilii michongo ya watu sana, kitu ambacho sikiwezi yani. Sababu mimi mwenyewe sipendi watu wawe na wafuatilie michongo yangu. Yeah.
Okay, labda cha mwisho kwa fans wako, umetoa ngoma yako ya Wezere, unazungumziaje Rich Mavoko?
Tumetoa ngoma yetu ya Wezere, ngoma mpya kabisa. So Chupa kafanya Lucas Swahili, audio kafanya Kise P producer mwenzake Abi Daddy support iko kwa YouTube ya Billionaire Kid na ipo na kwenye bio yangu ya Instagram natumia jina Rich Mavoko. Enjoy. Yeah.
E bwana, huyu hapa ni Rich Mavoko kwenye finali ya Tigo Fiesta Dar es Salaam. Mimi hapa ni Esco, baki na sisi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.